Serikali imesitisha shughuli za ujenzi wa jengo la makazi lililokuwa linaendelea mkabala wa barabara ya Dennis Pritt hapa jijini Nairobi baada ya malimbikizi ya malalamishi ya wakazi. Mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMA imetoa notisi ya kuamrisha kampuni ya Alina Valley izime mitambo ambayo wakazi wanadai imekuwa ikiwapigia kelele sana, mbali na madai ya utumiaji wa kemikali hatari kwa afya. Laban Shaban na taarifa hiyo.
Ni Jumamosi asubuhi Kilimani jijini Nairobi. Matingatinga haya yanachimba ardhi na kupasua miamba ili kujenga msingi wa majengo ya makazi katika mtaa mojawapo ya kifahari jijini. Lakini kuna mgogoro kati ya mstawishaji na wakazi walioishi hapa kwa miongo kadhaa bila kelele na tafrani. Hawafurahii jinsi majengo marefu yanakitwa katika eneo ambalo wamezoea kuwa na nyumba za hadi ghorofa 4. Kwao ujenzi wa kila mara ni masumbufu yanayofaa kukoma. Tangu kampuni ya Alina Valley ianze kupasua ardhi mkabala na leni ya Likoni iliyoko Dennis Pritt, hasira ya wakazi ilianza kutokota. Na kadri sauti za mitambo hii zinapozidi kupasua anga, ndivyo ghadhabu zinavyokuwa, wakidai kelele hizi zimepita kiwango kinachohitajika.
These guys are working off hours. They're making loud noise. People can't sleep.
Kilimani really is becoming a mess. And this is an example of what it is.
Si usumbufu wa kelele za matingatinga unaowatinga tu. Wanadai kuna kemikali hatari inayotumika pia.
And there's that hideous smell. I don't know what it is, that smell, and it's like, it really affects us. Like right now, I've got a really bad sore throat.
Ripoti ya utathmini wa hali ya hewa uliofanywa na idara ya huduma za usalama na afya kazini iliyotolewa Januari 9 mwaka 2025 inaonyesha gesi zinazotolewa na kuwa shughuli za uchimbaji ziko katika viwango salama kwa afya. Lakini athari za gesi hizi kwa afya ya binadamu zinaakisi zile ambazo wakazi waathiriwa wanadai zinawasumbua.
We have people who are wheezing. We have people who are complaining that their skin is burning. We have children. Your eyes tear every day.
Wakazi wanasema kilio chao hakisikiki, wakikashifu mamlaka ya usimamizi wa mazingira, serikali ya kaunti ya Nairobi na asasi husika kwa kutofanya hima kushughulikia malalamishi yao. Hata hivyo, katibu mkuu wa mazingira Nairobi Geoffrey Mosiria anadai hajapokea malalamishi yoyote.
Excavation has to produce some noise, some vibrations. We cannot run away from that. But if they work beyond the required hours, there we have to act as a government.
Mnamo Januari 7 mwaka 2025, wakazi hawa waliandikia mkurugenzi mkuu wa NEMA Mamo Boru Mamo kupitia wakili Julie Soweto wakiorodhesha matatizo wanayopitia.
What is NEMA doing? What is City Council doing? What is everybody doing in terms of environment?
NTV ilitafuta majibu kutoka kwa NEMA kuhusiana na malalamishi dhidi yake na mstawishaji wa jiji. Mnamo Jumatano jioni, Mamo Ali Mamo alitoa notisi ya kufunga ujenzi huo ili kupisha uchunguzi kuhusiana na malalamishi yaliyotolewa na wakazi. Kampuni ya Alina Valley inayolaumiwa imejitetea ikisema imefuata kanuni zote za ujenzi, wakitoa nakala za kibali kutoka kwa kaunti ya Nairobi, mamlaka ya rasilimali za maji, mamlaka ya kitaifa ya ujenzi, idara ya usalama na huduma za afya mahali pa kazi na mamlaka ya kitaifa ya ujenzi. Huku majengo marefu yakipenya anga jijini na kusababisha mzozo kati ya wastawishaji na wakazi, kesi tatu ziko hai mahakamani. Wakazi wanasema gurudumu la haki linabingiria polepole, lakini wamebaki na matumaini. Laban Shaban, NTV, Nairobi.